Hii maisha lazima ukuwe mjanja.
Yeah.
Unaona vile tulifanya Nairobi?
Eh.
Hapa ni Eldoret sasa.
Yes.
Sijui ni maeneo gani unajua hii maeneo kweli?
Hata mimi sijajua vizuri vizuri.
Julikani.
Ah, lakini hapa lazima tutuvue.
Hapa lazima tuvue.
Mm.
Sasa naona hapa iko junction mzuri. Sasa wewe utaenda kwanza huko.
Yeah, mimi nitapita.
Alafu sasa wewe utarudi.
Uh-huh.
Sasa wakati tutakutana, hii tutatumia ile kazi yetu.
Eh?
Sawa sawa.
Eh.
Hii utatumia kazi yetu. Utakuwa naye, mimi nitakuwa sikujui. Vile tu tunachezanga. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa tucheze kama sisi. Wewe enda.
Ah, iko sawa.
Wewe enda, wacha mimi nijipange.
Sawa.
Nakwambia si nani Mama Esther amejifungua tena juzi.
Eh. Na wallahi.
Tunaenda huko hivyo.
Eh.
Chai ya mtoto kwanza nafaa nitafute zawadi.
Ah, zawadi hiyo nakupea tu haina ngori.
Eh, poa.
Yes, habari zenu?
Nzuri sana.
Msiogope habari.
Salama sana.
Msiogope, salama sana. Naona mmetokea.
Eh.
Nimepotea kidogo.
Aha.
Sijui mnaweza nisaidia.
Haina shida, unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa ghorofa ya kwa Mama Kayai.
Aha.
Waliniambia nikifika hapa sasa nimejikuta tu niko upande iko junction. Sasa sijui niko wapi. Lakini naomba mnisaidie kwa Mama Kayai.
Kwa mama Kayai.
Makaya hii.
Walisema kuna ghorofa mrefu hivi.
Ghorofa si tunajua ni ile iko pale chini.
Mnajua? Sasa ona, kwani bado mjanikundua bado?
Ah, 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 ah.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni NABII Isaya.
Ah.
Hamjaniona kwa TV, mimi ndio nafanya miujiza na mimi ndio naombea watu. Bado mpaka sasa hii mjakundua kitu?
Shaimwona.
Ah.
Mshaimwona.
Mimi sijai.
Mimi ni mnabii mkubwa sana na mimi nimeombea watu kutoka Mombasa, Nairobi.
Alikuja. Eh.
Sasa niko area hii. Sasa sijui hii badi inaweza kuangukia hata nyinyi. Mimi ni mtumishi wa Mungu Isaya. Yaani bado mjanikumbuka?
He, he, he.
Shaimsikia huyu.
Mungu ni mzuri.
Shaimsikia huyu.
NABII Isaya.
Na maybe
Aki
Ndio mimi.
nikufananishe.
nilikuwa natafuta transport nikuje Mombasa. He.
Basi. Umesikia?
He. Leo Mungu ndiye amekuleta huku. Hakika Mungu ni wa ajabu.
Nyinyi mnaishi kwa dunia gani?
He, he.
Nyinyi mnaishi kwa dunia gani? Huyu ameniona kwa TV.
Aha.
Sasa leo asubuhi ndugu ulikutana na paka nyeusi.
Mungu ni mzuri.
Kichwa, madam, kichwa.
Mungu ni mzuri.
Huyu jirani yenu huyu.
Eh?
Huyu anakujanga na kuomba shoka asubuhi.
Nabii, ama unawajua?
Nilikuwa nawaomba tu safari, lakini nasikia Roho Mungu akisema niwasaidie siku ya leo.
Mimi nakuhitaji bwana nabii. Hey, nakuhitaji dakika hii. Twende kwanza unishughulikie mimi bwana.
Umenitambua?
Ah, wewe mimi nakutambua vizuri kabisa.
Umenitambua?
Kabisa.
Bas, mimi mwenyewe, mimi ndio nafungulia watu nyota zao
Hey. Hey.
Wewe unamjua?
na maisha yao inafunguka kabisa.
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Haleluya.
Hebu tuende kwanza ufungue nyota yangu. Tuende ufungue nyota yangu nabii. Eh?
Asante ndugu na dada, mmekubali maneno haya?
Kama ni maombi ya Mungu, huyu mmoja mwenye tunaomba haina shida, maombi
Ah, huyu nabii yako sawa
Basi
sio mbaya.
kabisa. Huyu mambo yote inaenda nywe.
sasa mimi
Hey.
Hey.
ni mtumishi wa Mungu, siliwalipishi.
Hey.
Mmekuwa na neema, ni kama mmetoka kanisa juu, mmetoka wapi?
Wache niwaambie unabii aliombea jirani yangu.
Mmekuwa
Hey. Nakwambia Bwana alikuwa ameenda miaka 20.
sasa
Nakwambia Bwana amerudi, yuko kwa boma.
We.
Huyu nabii mimi namwaminia kabisa.
tusiende mbali, muda
Sawa, haina shida kama ni maombi.
Ako sawa kabisa.
usishe.
Sasa si uko na bwana Kaboma.
Eh.
Hiyo si ni yao hiyo.
Sasa ndugu,
Ah, sasa unaweza kuwa na hitaji ingine.
Lakini maombi si mbaya.
Unaweza kuwa na hitaji ingine.
haleluya.
Maombi si mbaya.
Sasa kwa hivyo hata umekubali tuende tuombewe.
Ndugu, mko tayari?
Tuombewe tu, hakuna shida kama ni maombi.
Mnaweza kuwa mko na shida, hamuna pesa, hamuna kazi.
Wewe unataka tuende tuombewe?
Acha tu tuombewe, maombi si
Nakwambia.
Mnaweza
mbaya.
Umemwamini?
sema hitaji lenu. Hitaji lako ni gani ndugu?
Hata kama tu
Mimi sina hitaji, labda mke wangu huko anahitaji.
Hitaji lenu la nyumba ni gani? Lazima mnahitaji.
tunataka tu biashara
Iko sawa sasa twende maombi. Mimi nataka twende maombi bwana nabii.
Sasa tunataka tuende kwa utaratibu.
Nabii. Eh?
Nasikia Roho Mungu akichamuka na akisema tuunde madhabahu pale, waende wao na nyumba yao, alafu wewe utaenda baadaye.
Eh. Eh. Eh.
Tumekubaliana?
Haina shida. Lakini nabii, kwa
Eh?
Wacha
sababu huyu ndo anahitaji maombi sana, tangulia yeye, halafu
Basi sasa kuna kitu ninaweza enda weka pale kama kiraka tu chochote.
Ah, iko sawa.
Dada, unaweza kuwa na chochote kile cha ku Haleluya.
Ah, mama akosangi leso kwa kibeti. Eh? Ah, hiyo iko safi kabisa.
Haleluya.
Shika.
Sasa dakika moja tuunde madhabahu pale, alafu kisha baadaye nyota yenu mtafunguliwa.
Eh? Eh.
Okay. Lakini
Wewe
Hmm?
kwetu maombi peke yake.
Ah, maombi iko sawa.
unamwamini?
Huyu nabii ako sawa kabisa nawaambia nyinyi.
Kutie saa.
Wewe unaamini?
Si Masai.
Mimi unajua.
Unaona kama uko na shida yoyote?
Eh.
Huyu nabii ako sawa kabisa.
Eh.
Eh.
Sio saa kuteme.
Eh.
Ako sawa kabisa.
Sasa hata wewe pia umekubaliana na hiyo?
Ameombea watu mpaka
Maombi.
Eh?
kwa TV.
Maombi kweli mzee wangu.
Eh.
Eh.
Ni maombi.
Mimi nilikuwa nimepanga safari ya kwenda mpaka Mombasa bana.
Kama ni kwa TV anaonekana basi ni mtu mzuri. Wewe twende tu kutie.
Huyu nabii ako sawa.
Sasa simama tu hapo.
Sasa.
Nasikia Roho Mungu akisema Mtaenda moja kwa moja. Mnaaminiana? Huyu Mungu anasema mtu asiende kwa hiyo madhabahu na chochote. Sasa huyu atachukua vitu vyake awapee. Nyinyi ni waaminifu. Mtashika niende nimuombee, kisha baadaye nyinyi mtampea muombee na muende. Sawa sawa?
Haya, sawa.
Iko sawa kabisa.
Sasa chukua kila kitu chako uwapee.
Ah.
Nanyi msijaribu kutoroka na chochote,
Wewe?
Shika.
kwa sababu Mungu wako hapa na ameandaa mambo yake pale.
Sisi tuwezi.
Sawa sawa?
Iko safi kabisa.
Kuja dada.
Sawa.
Eh.
Huyu anakaa anakaa wa ukweli.
Tulijaribu tu. Mungu anakujanga kama chokora alisema.
Anakaa wa ukweli.
Sasa tutafanya nini? Maombi.
Mpaka atakuachia.
Umeona imeivana? Nilikwambia hii heri imeshika. Hii heri mzuri.
Iko safi kabisa.
Unaona hata hii mazingira ni mazuri. Sasa wewe utaenda kabisa. Wa convince kabisa. Waambie si mimi niwape, hakikisha umechukua kila kitu. Kiatu, hata nguo, wasikuje na nguo yote. Kama wako na jacket wako na kila kitu sawa sawa. Twende. Okay. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Shandra baba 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 makanda bila rori, makanda bila rori.
Rika babara. Hey.
Haleluya. Sasa ndugu, mmekuwa waaminifu na nasikia Roho wa Mungu akisema mmefunguliwa.
Wa. Kabisa.
Pesa itamiminika na mnaikuwa jikoni, kwa sitting room, kwa store, pesa zitajaa kila mahali.
Amen. Amen. Amen.
Sasa tusipoteze muda. Peni, huyu dada vitu vyake viko sawa.
Ndio.
Ah, iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Hakikisha vitu yako yote iko sawa.
Hawa ni waaminifu kabisa.
Tunatoka kwa nini?
Sasa mnachukua kila kitu yote mnampa pia yeye.
Iko sawa kabisa.
Tushikie.
Awashikie.
Ah ah.
Msiende hata usikuwe na shaka.
Ah, huko hakuna kwenda na chochote.
Haleluya.
Mpaka furaha.
Huko ni kwa yote.
Haleluya. Yote.
Eh. Ya ya.
Bibi, neno la Mungu linasema Musa
Leteni vile mmekuwa waaminifu kwangu, mimi nami nitakuwa waaminifu kwenyu.
Okay.
akaambiwa
Basi.
Iko sawa kabisa.
usiende na chochote kule, viatu, chochote kile.
Ndugu, leta simu.
Simu iko hapo kwa bag.
Iko kwa kibeti?
Eh.
Ah, iko safi.
Tusiefraro.
Toeni viatu.
Tusie.
Usiingie huko na viatu, usiingie na siliva yoyote, usiende na noti yoyote, kile
Tuko sawa.
Huku huendi hata na chuma yoyote.
chochote.
Mimi naona vitu zangu zote niliweka hapa kwa bag. Hata chuma huendi nayo.
Kuna kitu.
Haya, umesema vitu vyote kwa mfuko.
Ah, iko sawa kabisa. Mimi nitawatunzia kabisa.
Usie.
Hebu ndugu tuangalie pesa. Pesa iko kwa gate. Umeangalia dada asiende na kitu huko, roho Mungu amekataa.
Ah, dada yako sawa. Vitu zote ziko kwa kibeti.
Asante sana.
Iko sawa.
Simama tu hapa hapa, wafanyiwe maombi kisha baadaye waende.
Na wangoja hapa. Sawa.
Sawa.
Nifuateni.
Okay. Tunaweza fanikiwa.
Kwani tulikuwa tumekosa?
Biashara inaweza panuka.
Eh. Na unamwamini?
Maombi najaribu na imani. Mimi
Eh. Kabisa kabisa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
So tunaingia hapa ndani.
Kuja, karibuni, karibuni. Hii ndio madhabahu ya leo.
Oh.
Hii ni madhabahu ya leo.
Kuja, kuja.
Karibuni.
Asante.
Hii ndio madhabahu ya leo. Mungu alisema, aliambia Musa, kichaka kiwakacho moto, hapa ndio baraka zenu zitatokea. Haleluya.
Amen.
Tupiga magoti hapa.
Asante.
Aha. Ashandra baba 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 makanda bila rori. Ala. Ala. Pokea. Receive. Ala.
Amen. I receive it.
Pokea. Asante sana.
I receive.
Mmefunguliwa ndugu.
Mhm.
Pesa zinamwagika.
Mhm.
Dada, pesa zinamwagika.
Eh.
Mahangaiko, kilio kimefika mwisho. Mwende mchukue vitu zenu na mkaweze kubarikiwa sana.
Asante sana Pastor.
Sawa sawa.
Ah.
Asante.
Haya, mbarikiwa sana.
Asante. Kanisa tutakuja. Tukiona tu hivi mabadiliko tutafika.
Haleluya. Amen, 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 amen.
Tutakuja kanisa. Ah, ungekuja kuja kutokea huku. Wa. Unaona hata paka hata viatu yangu hata sasa
Papa, maombi inataka nini?
maombi. We.
Usijitume.
Eh.
Bye.
Na nilikwambia.
Na
Nilikwambia tu vitu yetu wapi?
maybe yako tusimjaji.
Wapi? Ako wapi?
Maybe amekaa chini.
Unamuona ako wapi? Tulimwacha hapa. Simu, pesa yote kila kitu iko wapi?
Mpaka na ufunguo. Mpaka na ufunguo ya nyumba.
Nilikwambia. Nilikwambia. Nilikwambia.
Mpaka ufunguo.
Sasa tutampata wapi? Eh? Twende tuangalie huko.
Na matemoshi.
Twende tuangalie huko ndani kama ako huko.
Huyo pasta lazima akwe.
Eh. Huyu lazima tuambie kama ako hapa ndani. Ni hapa.
Ya.
Mimi nilikwambia tu.
Ayuko.
Nilikwambia tu hao watu hao ni manabii wa uongo.
Ai.
Nilikwambia ni manabii wa uongo hii. Nilikwambia ni manabii wa uongo.
Ai, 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 ai.
Nilikwambia ni manabii wa uongo hii. Nilikwambia ni manabii wa uongo.
Nilikwambia ni manabii wa uongo. Ona sasa. Ona sasa. Sasa itabidi uamke. Amka, amka. Sasa Yesu unaona? Unaona Yesu sasa, unaona Yesu sasa hayuko. Unaona tu. Unaona sasa ameenda, ameenda. Ameenda, unaona? Unaona? Unaona ameenda. Tutampata wapi sasa?